Kwenye Bible wanasema kwamba msiposema mawe yatasema, unaelewa ile? So nadhani that is natural, yani imetokea tu, sio kwamba mimi nina mawasiliano au tuna ukaribu sana na mshikaji, lakini ni appreciation ambayo imetokea by nature.
Mm.
Wanasema universe ikiamua, kama Chino Wanaman sasa hivi, yani yuko everywhere, umeelewa eh?
Au sio?
Yes, kwa hiyo mimi nadhani nature imeamua Harmonize aweze kuwakumbusha watu kuhusiana na mimi, na namshukuru sana. Ni msanii ambaye yuko real kwa sababu nimeona pia ana hiyo heshima, sio kwa sababu ya chochote, kwa sababu alifanya pia hivyo before kwangu mimi, alifanya hivyo kwa Q Chief, akafanya mpaka wimbo unakumbuka eh?
Yeah.
Akamnunulia mpaka gari na vitu vingine, au sio? Kwa hiyo mimi kiukweli naheshimu sana jinsi ambavyo anavyoni present yani kwa watu, anavyowakumbusha yale ambayo niliyafanya, anavyowakumbusha yeye ambavyo njia alizopitia. Mimi nikiwa moja kati ya wasanii ambao alikuwa ana practice nyimbo zangu ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba mtu anaonyesha appreciation wakati ambao macho yako yanaona, mikono yako inaweza kumgusa na yani uko
Nakusoma.
No, noma, noma, noma.
alive, unaelewa ile ya. Unajua watu wanasemaga mara nyingine watu wanapendaga kuheshimu like jamaa anamkubali afu ukitokea anakausha. Kwa hiyo Harmonize ni Mnyamwezi. Yani hizi ni tabia ambazo asilimia kubwa ya malezi ambayo sisi tunapata, mafunzo ambayo tunapewa, most of us ni selfish, watu hawasemi kile kitu. Unaweza kukuta kama Harmonize wako wengi sana, lakini wakianza anakuambia inspired by Belle, inspired by Belle, akishapata tundu anakuambia inspired by Chris Brown.
Oh yeah.
Sasa utamkang'aniza huyo mtu wa nini?
Nakusoma.
Noma, noma sana.
Kwa hiyo Harmonize is too natural, yani jamaa anaona yuko real yani.
Yuko real sana.
Anamaanisha, yani sioni kama anafanya hiyo kwa sababu ya kitu chochote yani. Kwa sababu ukiangalia kwa hatua ambazo amezipiga, connection ambayo anayo, umeona eh?
Oh yeah.
Watu kama kina Burna Boy ni washikaji zake kabisa, unaona kuna bond na wengine wengi tu, yani ni watu wa karibu, umeelewa?
Mm.
Sioni kama anaweza akarudi East Africa huku akamwangalia msanii kama mimi kwa kutafuta chochote. Kwa hiyo hiyo ni nasema tu
Nakuelewa.
Ni love ya kweli kabisa.
ni natural love yani. Yeah. So I appreciate him too much.
Mm.